Tupo katika operesheni kali endelevu nchi nzima, maeneo mbalimbali, kuwapima madereva walevi wa magari makubwa na wadogo. Tuna changamoto ya madereva wa malori kuendesha wakiwa wamelewa, kutumia vileo nyakati za usiku. Tunawashughulikia ipasavyo kwa mujibu wa sheria na tutaendelea kuwashughulikia. Hatutakuwa na mwali hata kidogo. Hatutakubali madereva wachache kila siku watuletee shida kwa Watanzania wenzetu. Serikali yetu imetoa nafasi ya magari haya ambayo yanahudumia wananchi kutoa huduma masaa 24. Kwa kama mtu anataka kuwahi, mtu ana ratiba zake za kuwahi, atachagua aende asubuhi, mchana, jioni au muda wowote. Lakini kama amepanda muda huu, awaache madereva wale ambao wanaheshimu taaluma zao za udereva, wanaheshimu kazi yao, watekeleze matakwa ya kisheria, waendeshe magari haya kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Hatutaki abiria kuwachagiza madereva wetu kukimbia ovyo na kuwazogoa. Hilo tumewaambia, na kitu tumewaambia baadhi ya abiria mle ndani kuacha kukaa kimya, hususan wale wanakaa siti za mbele. Wanamuona wazi dereva anayapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, anayapita magari mawili mpaka matatu bila kuchukua tahadhari, wanakaa kimya. Wapaze sauti, mwambie dereva huo uendeshaji sio sahihi, sisi ndiyo wenye safari, acha vitendo vyako vibaya ambayo mwisho wa siku ni madhara makubwa kwetu sisi ambao ndio tumelikodi hili gari. Lakini unamwona dereva pale mbele anakula, anakunywa vileo, wanakaa kimya. Lakini wanaona dereva mwendo wake si mzuri, wanakaa kimya. Tumewataka wapaze sauti, waache ukimya. Aibu yao na ukimya wao zao lake ni la hovyo. Wabadilike na kupaza sauti na kusema ukweli na kukataa matendo yoyote ya ukiukaji sheria yanayofanywa wakiwa safarini. Sambamba na kutoa elimu usalama barabarani kwa madereva, abiria na makundi yote watumia barabara. Tutakuwa muda wote tunasimamia sheria na tutakuwa wakali sana usimamizi wa sheria. Hatutakuwa na mwali wala masiala hata kidogo kwa madereva wachache ambao wao kutekeleza matakwa ya sheria ni mpaka wamuone askari polisi, mpaka wamuone askari wa usalama barabarani. Tunataka dereva muda wote aheshimu alama na michoro, muda wote aheshimu sheria, kanuni za usalama barabarani, bila kusubiri askari wa polisi wa aina yoyote au askari wa usalama barabarani ndio yeye aheshimu sheria. Madereva ambao wanakwenda mwendo kasi zaidi ya spidi 100 tutawafungia leseni. Madereva wanaendesha magari haya ya abiria wakiwa wamelewa. Ikumbuke sheria ya usafirishaji inawataka madereva wa magari ya abiria na malori, ulevi ni sifuri. Kwa hiyo ukikutana na kileo cha aina yoyote, tutakuchukulia hatua kali sana, sambamba na kufungia leseni.
Kama mnavyoona, hii ni elimu endelevu ya siku zote inaendelea, lakini pia tumeungana na maratio wote wa kanda ya Ziwa kuweka sasa nguvu ya pamoja, kuhakikisha kwamba kinachofanyika tunachokikataa Mwanza basi kiende Simiyu, kiende Mara pamoja na Tarime. Kwa hiyo wote tunakataa yale makosa hatarishi ambayo kama tulivyokuwa tukielekezwa hapo. Kwa hiyo tumepokea maelekezo.
Ametupa maelekezo mazuri kuhusu namna ya kujikinga na ajali kuanzia sisi abiria hadi dereva. Kwa hiyo tunashukuru sana na tumepokea maelekezo na pia tumepewa namba ya simu pale ambapo tutaona mambo ambayo yanaenda tofauti tuweze kuwasiliana naye.
Changamoto tunakutana nayo barabarani humo kuhusiana na abiria, kuna wengine wanataka gari ikimbie, kuna wengine hawataki gari ikimbie, ila kwa sasa hivi tunashukuru VTS inatusaidia. Ukianza kupiga alamu, si wenyewe tunajiongeza, tunapunguza mwendo. Na kuhusiana na ulevi kwenye madereva wanaolewa, ile kipimo tunaopataga hapa stendi waga na yenyewe inatusaidia, waga na wagundua mapema.